Habari za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania, karibuni sana leo Septemba 18 mwaka 2019 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti la Risasi. Risasi kurasa za mbele inasema mtoto avunja rekodi ya unene. Mtoto avunja rekodi ya unene. Mondi Zari ni ngandu kwa ngandu. Uswahilini kuna vituko, mwenye nyumba asutwa kwa vigoma. Geuza tukienda gazeti la Dimba ukurasa wa nyuma, Dimba hapo kurasa za mbele, Zesco FC yaibua usajili mpya Yanga. Ni striker wa Lion Sport, kipa na kiungo hatari. Wachezaji Simba waonyeshwa juani. Tena gazeti la Dimba kurasa za nyuma zinasema wareteni Ronaldo kuifanyia umafia Atletico, Neymar vs Hazard, vita ya karne. Twende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele zinasema upinzani wakaa mguu sawa uchaguzi mitaa. Ziara ya Majaliwa iliondoa vigogo wa wilaya. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo hapa inasema Mkwasa Adolfu wamchubua Gantendorf. Kocha Taifa Stars apewa mchongo kuiua Sudani. Twende gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma nasema kalipio la JPM la waibua Makonda, ziara ya Majaliwa yaacha vumbi Morogoro. Hapa mtaalamu msongo wa mawazo unasababisha kitambi. Twende gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo, Recho amtania Alikiba. Recho amtamani Alikiba. Ni Raisi. Yanga yapata dawa mpya kuimaliza Zesco. Twende gazeti la Nipashe kurasa za mbele, ufukwe Coco Beach sasa wafungwa kwa miezi 6. Diwani ameonyesha jeuri RC Mwanli katika operation fukufuku fukua fukua, akataa agizo lake kwa kumwelekeza. Mkuu wa mkoa adai bodi mikopo elimu inaua vipaji. CCM yaomba msamaha viongozi. Twende gazeti la michezo kurasa za mbele nasema vita Simba yaanza Maximo macho kodo, Yanga yajichimbia da kuijadili Zesco. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele zinasema mafuta yaibua hofu, EWURA yafafanua. DC Malinyi apishana na shangingi jipya. Kishindo cha JPM chaleta kizaazaa Vingunguti Coco Beach. Nakte yafungua tena dirisha la ufadhili. Yanga kuifungia kazi Zesco kurasa wa 24. Gazeti la michezo kurasa za nyuma, Yanga yaifungia kazi Zesco, mahakama yashindwa kutoa uamuzi kesi ya Kinaveva. Ausims aikamia Kagera Sugar. Twende gazeti la Majira kurasa za mbele nasema kesi kupinga ukomo muda wa rais yaiva, jopo la majaji la panga siku ya kuisikiliza imefunguliwa na mkulima mwanasheria mkuu wa serikali apinga kwa hofu hoja. Kurasa wa 8. Magufuli awatumbua DED DC wenye ugomvi Malinyi. Gazeti la Majira kurasa za nyuma, Stars yaandalia Sudani dozi ya kishindo chani ya waahidi wa Tanzania kuwa palaa. Mawakili wakamilisha kesi ya Aveva na wenzake. Gazeti la Tanzania Daima kurasa za mbele nasema DC na Dedi walivyokutana watumbuliwa. Mapito 9 hatari ya Lissu. Abaini na ulemavu, kauli ya JPM yazua mjadala. Dr. Slaa amesahau kula miogo. Twende gazeti la Tanzania Daima michezo kurasa za nyuma hapa, mabosi wapya Yanga SC kutambulishwa Ijumaa, mbivu mbichi za Aveva Kaburu kesho. Katwila ataja 21 Ngorongoro Heroes. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kurasa za mbele zinasema kwamba wasomi wafunguka JPM kuwatumbua DC DED na DED. Baadhi ya wananchi, viongozi mbalimbali wapongeza hatua anazochukua kwa maslahi ya maendeleo ya taifa. Katika gazeti la Uhuru kurasa za nyuma zinasema kwamba Zahera pangua kikosi Yanga, wachezaji waahidiwa mamilioni, uamuzi kesi ya Aveve kesho. Mbrazili akimbizwa dakika 125 Simba. Twende katika gazeti la Jiji kurasa za mbele, Dr. Slaa ni ngumu kuingoa CCM Ikulu, afichua siri ya Rais Dr. Magufuli kukubalika, asema upinzani waishatabiri anguko lao. Watanzania hawana imani tena na wapinzani, avunja ukimya uamuzi wa kwenda nje ya nchi. Gazeti la Jiji kurasa za mbele hapa tunaona Brigmana aongeza nguvu Yanga, ni PSG au Real Madrid kucheka leo ndani ya UEFA. Gazeti la The Echo hapa tunaangalia kurasa za mbele, EAC partner starts to resolve key challenge SG, JPM fire to district officer shortly after PM injunction. Tukigeuza kurasa za nyuma gazeti la The Echo, Neymar Champions League super suspension reduced. Hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu chini ya simu yako kilichoandikwa subscribe, ama kwa Kiswahili fuatilia, ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kede kede.